Tuko na Gigy hapa kwenye tukio la uzinduzi wa lebo ya Nandy na msanii wake mpya Yammi.
Ah, huyu anawazaga bana, huyu Mungu kambariki.
So tuko na wote. Gigy, mambo dada?
Ana hela alafu.
Interview.
Gigy kidogo, Nandy.
Ah, Gigy umeanza Gigy interview.
Ehe.
Tuna hela eh.
Mambo vipi?
Tumevaa velvet na mnataka kuuliza bei za material.
Hongereni kwanza. Hongera Nandy. Fresh.
Asante.
Bana, tumemwona, yes, tuko na Gigy hapa Nandy.
Tumuongelee Yammi.
Inakupa picha gani kwa kama msanii? Umeleta msanii wa kike mpya.
Nafikiri nani atamshangilia kwamba sisi ndo mfano wa kwanza. Nandy alivyofanya, kuna watu watakuja kuweka hela hapa. Wewe umeona Yammi?
Yeah.
Wewe Yammi sio Yammi, Yammi tu sauti, umeona mwili wake.
Nimeona anaenda mjini ule.
Wewe umesikia akiwa anaongea ya mami eh. Ah, yeah. Ah. So like woman support your woman. Mimi kwa ni Yammi tu.
Yes.
Huyu bibi anasapotiwa, mabibi huko pia wanasapotiwa.
Yeah, for sure. Yeah.
So huyu kaja na
Yeah.
Yeah.
ataishi.
Okay.
Kwa sababu mwenye kipaji alompa sio sisi, ni Mungu.
Mungu peke yake. Sawa Nandy. Hivi kwa nini tulihamia Zanzibar?
Yani.
Nani ni Mzanzibar?
Yammi sio Mzanzibar?
Sio Mzanzibar.
Kweli?
Sio kabisa.
Ni wa hapa mwenyewe.
Ah, yani
We kabila lake sio linaloimba pale.
Okay, Gigy. Sawa, Gigy. Tumeongeza namba wasanii wa kike. Hivi ya maneno wanasema wasanii wa kike waga wapendani?
Namba zipo ila nani atatrend baba? Mbona unataka kumfananisha Yammi na vitu vya ajabu? Mtu katambulishwa na audience, watu wamekaa hapa wamekula chapati, tumekula kachori. So let's talk about very nice way ile ta yeye kesho akija kuona interview asione kama tulikuja hapa kutafuta trending kwa ajili yake. Huyu msichana anaimba, acha makelele.
Yeah, for sure. Yeah.
Mimi goosebump tu, umeona nilivaa gloves ziko wapi?
Yeah, umetoa.
Zimepeperuka sauti.
Gigy.
Nikasema ah, like mimi kama nani la kumwambia Yammi kila kitu anacho, ila ajue tu ameingia kwenye maisha ya kupangiwa, inabidi awe makini sana. Mental health is real. Illness, sasa akajitengenezea matatizo ya akili. Binadamu hawana shukurani. Anaimba atupe mziki tu, mengine ajitahidi sana kuya keep private. That is it.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio nilichojifunza 23 lakini
Sawa, hivi ni wakati nimekuuliza umetoka Zanzibar, niliuliza labda bahati mbaya, lakini nimeona mitandaoni watu wanajaribu kuweka Zuchu na Yammi.
magauni yetu. Labda anavyoongea, labda
Hatujaona, labda anavyoongea.
Wewe hujaona?
anavyoongea tu.
Utaingia tu.
Mimi sijaona, nitaangalia.
Hata akikaoma ni mtu anaongea hivyo hivyo kama Yammi.
Sio Mzanzibar, sio Mzanzibar kabisa. Very soon mtajua kabila lake. Ataenda atafanya interviews, ataongea mwenyewe.
Kila kitu mtajua.
Sio vizuri kumuongelea kwamba yeye ni kabila hili na hili.
Ana mamlaka na maisha yake.
Yeye ana mamlaka na maisha yake, atasema yeye ni wapi, lakini sio Mzanzibar.
Wewe kama CEO, wewe unaionaje? Watu kwa nini waanze kukompea mapema hivi?
Kuonaje?
Huyu kashaeka hela tajiri, yule atajiongelea.
Yeah.
Hivyo unajua tofauti.
Hebu wewe fafanua vizuri. Fafanua vizuri, fafanua vizuri Gigy.
Girl, we need to yani huyu amesheka hela. She supports someone. Huyo mtu sasa ndo Nandy kashafanya kila kitu na hadi kumuongelea. That is not fair.
No. Si naongelea na CEO Gigy.
Sio kashamuongelea uje au kuona ngala stage.
Hata msanii ni mapema sana kuanza kusema competition na nini.
Alafu tusi unataka kumfanyaje?
We are all doing good, tunafanya vizuri wote na tunataka kusupport.
Unataka kumpa chapati, unanikela naenda kukaa.
Hamna jamani. Haya, inaleta Gigy, njoo kwanza ya mwisho hii. Hii picha ni ipi kwenye kuongezea?
Unaongelea vitu vya ajabu, si watu wazima tumevaa magauni ya kushona, unajua tumebanwaje hapa na closet.
Yes, najua mambo, pole. Pole pole.
Wewe.
Hii inaleta picha gani kwenye industry ya Bongo Flava mkiwa kama wasanii wa kike na Nandy ana?
Sisi mimi na wewe tumepitia vitu vingi, tumejifunza, tunajua tunachokifanya, naweza nikasema hivyo. Huyu mama, mimi mama. Usifanishe vitu vingine, sisi ni watu wazima.
Yeah.
Inawezekana umri kwa mdogo ila wewe reba, wewe reba.
Tumekuzwa na maisha.
Wewe acha tu, acha.
Tumekuzwa na maisha.
Tuache kidogo.
Sawa, hongera sana Nandy.
Asante.
Tukupongeze sana.
Yeah,
Asante.
Nahisi talent ni mpya na kweli ulikuwa na haki ulikuwa na haki ya kumficha.
tunashukuru on behalf of her. Tunashukuru.
Yeah, okay.
Yes.
Kweli eh?
Afu msichana ni mengi tu, huyo hajamficha, huyo ameenda kukichukua kitu ambacho watu walikuwa wanakichukulia poa.
Yeah.
Let me tell you something. She's a star. Bro, nyie mmesikiza sauti tu, suruali zenu zinakwenda kama zipe zipe.
I know her, I know her.
Mtaona chupa, mtoto yuko flat, atumise mgongwe.
Wewe.
Mama wewe nani wewe? Ah.
Sawa Nandy. Tunaingia naye mjini sasa hivi.
Sawa.
Ameingia mjini sasa hivi Nandy. Ni kupushi kufanya promotion ya ngoma zake, hilo umejipanga vipi?
Mtaona tutapush kila kitu, kila kitu atakuwa na utaratibu ambao wasanii wote tunafanya. Ehe. Nia nzuri ni ngoma zizidi kuingia mjini na watu wapende muziki na wamsupport. Yeah.
Sawa, labda tulitegemea labda tutakuta ngoma ya Nandy ya kwenda naye mjini hivi.
Wewe nawe mtu yule ni mtoto mdogo mchanga, unataka umuoteshe na meno hapo hapo.
Sisi ndio tunampeleka mjini.
Tulia, ndo kwanza 2023 imeanza.
Sawa, hongera sana Nandy.
Asante sana.
Tunaomba tusiendelee sana.
Yeah. Haya.